Ehe. Safi. Ndio mabingwa. Wewe nyanyua kombe babu, nyanyua kombe basi wewe. Nyanyua kombe juu tuone wakati hizo zinapigwa. Nyanyua kombe. Safi. Hapo safi kabisa. Tulikuwa tumeanza na timu za kutoka kwenye halmashauri zote ndani ya mkoa wa Mbeya. Baada ya hapo tunapata timu tatu. Zile timu tatu, wa kwanza, wa pili na watatu, wanaungana na timu ambazo zinacheza ligi kuu, ligi daraja la kwanza ni championship, lakini pia na ligi daraja la pili na pamoja na ligi daraja la tatu na wale watatu. Sasa safari hii tumepata timu ambazo za maeneo mbalimbali, na huwa tunapata na timu zingine kutoka Malawi na Zambia. Lakini kwa sababu kulikuwa na changamoto ya kufanya maamuzi ya haraka kwamba tunafanya au hatufanyi, na mimi sikuwepo hapa maeneo ya jirani na mkoa huu wa Mbeya. Kwa hiyo tukapelekea kwamba tucheze na timu zetu za Tanzania pekee. Lakini mwakani timu za Zambia zitakuwepo na timu za Malawi zitakuwepo na possibly na timu za Mozambiki pia zitakuwepo. Hapo vipi? Dhamira yetu ni kwamba wale wachezaji ambao watakaoonekana wazuri waweze kusajiliwa na timu za ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia na timu ya ligi ya championship, lakini na pia na ligi daraja la pili. Sasa nadhani mmejionea vipaji mbalimbali ambavyo vimejitokeza hapa, na dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba michezo ni afya, michezo ni maisha na michezo ni ajira. Kwa hiyo lazima tuinue vipaji kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya ligi kuu. Na ndio maana mmeona hapa wachezaji mbalimbali namna ambavyo mnaona tu kwenye TV, lakini leo hii wana Kyela mmepata fursa ya kuona wachezaji wakubwa ambao wanacheza ligi kuu. Makofi mengi sana kwenu wana Kyela. Lakini la mwisho niwapongeze sana timu ya JKT Tanzania kwa kuja kushirikiana kwenye mashindano haya. Nadhani hamjatoka bure, yako mambo mmeyapata. Moja ni kwamba kujua kikosi chako cha kwanza ni kipi, lakini la pili na timu yako unaipanga vipi, lakini la tatu mmeona mazingira ya Kyela yalivyo, watu walivyo na hamasa na mchezo. Lakini jambo lingine na kupongeza sana wenzetu wa Ken Gold. Moja, kwanza wamepanda wamekwenda ligi kuu, lakini pili wamekuwa wakishiriki haya mashindano mara kwa mara na pamoja na timu zingine kama vile Mbeya City. Niwapongezeni sana timu ambazo ziko championship pamoja na ligi kuu. Sasa baada ya kusema haya, tuzo zetu leo tutazitoa hapa, na tuzo hizi tutazitoa mshindi wa kwanza atakayekuwa amebeba kombe leo, ambaye sio mwingine ni JKT Tanzania. Piga makofi na vigelegele kwa JKT Tanzania. Yeye atajipatia shilingi milioni 5 pamoja na kikombe safi kabisa rangi ya gold kiko pale na medali ya dhahabu. Hapo vipi jamani? Tumeelewana? Namba mbili, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3 ambazo milioni 3 pamoja na medali ya fedha. Mshindi wa tatu atapata medali ya shaba na shilingi laki milioni 2. Na mshindi wa nne ambaye atapatia shilingi laki 5.
Mazuri kwangu mimi kama mwalimu nasema ni kizuri, kuna kitu fulani ambacho nimekipata. I mean, kama ningeweza kutafuta friend match kwa huku ambapo nilikuwa ingekuwa ngumu, labda ningepata mechi chache sana, lakini kwa hizi mechi ambazo nimepata I think nishukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi, lakini kwa maandalizi it's not bad kwa team, naona at least kuna asilimia 50 mpaka 60, so imenipa kitu kizuri, lakini niwapongeze walioandaa. Naamini first time mimi kuwepo Mbeya na kuwepo kwenye mashindano ya namna hii. Kwa hiyo naona kabisa kuna fursa kwetu sisi ambao tumeandaa timu kuona kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata, na wale ambao walikuwepo hapa naamini wanaweza wakapata hiyo fursa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu apewe sifa.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, Yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.